Jina naitwa DCP Ramadhani Ng'anzi au naibu wa kamishna wa polisi Ramadhani Ng'anzi, ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Leo tangu mchana tuko hapa mkoa wa Katavi kufanya operation mbalimbali za kikosi cha usalama barabarani. Wote tunajua tunaelekea mwishoni mwa mwaka na kipindi hiki kuna kuwepo na movement nyingi, watu wengi wanasafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa hiyo tuko hapa kuungana na viongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa wakati wote wananchi wanaposafiri au wanapotumia barabara zetu. Lakini jioni ya leo tumepata fursa ya kuongea na viongozi wa usafiri wa bajaji, bodaboda, ICE, Probox na baadhi ya wadau wengine wa usafiri katika ukumbi wa polisi hapa Katavi. Tumekutana hapa kubadilishana mawazo, kujua changamoto mbalimbali zinazowakabili hawa maafisa wa usafirishaji, lakini hali kadhalika kuwataka kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria zote za usalama barabarani. Tumeona kundi hili la bajaji na bodaboda ni kundi ambalo lina changamoto nyingi za usafiri wa kufuata sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tukaona tuzungumze nao, tupeane elimu, lakini wenyewe pia tusikilize kutoka kwao wana changamoto gani, zile ambazo tumeweza kuzitatua na kusikiliza tumezipatia ufumbuzi hapa hapa, zile ambazo zinahitaji marekebisho ya muda mrefu, kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Katavi alikuwepo hapa na amezichukua na ametoa fursa kwa viongozi hao wakutane naye waweze kujadiliana kwa kina zaidi namna gani watazingatia sheria za usalama barabarani, na sisi wasimamizi wa sheria ni namna gani tutasimamia sheria zetu bila kumwonea mtu au kumpendelea. Kwa hiyo tulikuwa na kikao kizuri sana na tunawapongeza sana na nimetoa makaribisho tena mara nyingine nije, kwa hiyo sita sita kuja hapa kwa ajili ya kupeana elimu kubwa zaidi na zaidi. Asante sana.
Majina naitwa Frenki Josephat Kaloto almaarufu Kaloto dereva bajaji, ni mwenyekiti wa umoja wa waendesha bajaji manispaa ya Mpanda UWABA. Tulikuwa kwenye kikao pamoja na DCP Ng'anza, mkuu wa kitengo cha trafiki taifa. Kiukweli kikao kilikuwa ni kizuri kwa sababu yale ambayo amekwenda kuyazungumza ndo yale ambayo huwa tunayazungumza pamoja na viongozi wengine wa mkoa ambao huwa tuko nao kwa maana ya ofisi ya RTO pamoja na DTO. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambayo ameyazungumza. Kiukweli sisi kama viongozi tunaahidi kwenda kuyafanyia kazi, hususani kwenye swala zima la utii wa sheria bila shuruti. Naamini aliyoyazungumza pia pamoja na wenzangu ambao tulikuwepo tumeyabeba, tunayaishi, lakini pia tutakwenda kuwafikishia madereva ambao hawakuweza kuhudhuria kikao hiki. Kikubwa ambacho kimefanyika ni kujenga na sio kubomoa, na ndio maana anazunguka kila mkoa kuhakikisha tunatengeneza umoja, lakini pia tunazuia vifo ambavyo sio stahiki. Ndio maana tunasema kwamba utii wa sheria bila shuruti, darasa liendelee. Na sisi kama wazee wa bajaji, viyoyozi viendelee, basi tunakwenda kuyaishi. Lakini pia amezungumzia masuala ambayo yanavunja sheria, ikiwa pamoja na masuala mazima ya nidhamu kwa madereva ambao hawana nidhamu. Unakuta wanakata exhaust lakini wanafungulia miziki mikubwa. Ni baadhi ya vitu ambavyo huwa tunavizungumzia, lakini ametukumbushia sisi pia tutakwenda kuyafikisha, darasa liendelee kwa vijana wetu, tuhakikishe nidhamu inaendelea na tunabeba abiria wetu akiwa salama salimini, pasipo buguza, lakini pasipokuwa na aina yoyote ile ya kashikashi mitaani tunakotoka.
Mi kwa majina naitwa Mrisho Selemani almaarufu kama Selebaba, ni dereva bajaji wa kituo kikuu cha Sikukuu. Binafsi kwanza nimepongeza sana ugeni huu, nimempongeza sana mgeni na namna jinsi alivyozungumzia. Ishu kubwa alilozungumzia ni usimamizi wa sheria za barabarani. Kiwastani ametupongeza namna unavyosimamia sheria za barabarani, kwa hiyo tunashukuru. Lakini faraja yangu kubwa ni takwimu aliyoitoa ya idadi ndogo ya ajali katika mikoa ya nchi ya Tanzania, na sisi tumeingia kwenye top 10 ya ajali chache. Kwa hilo tunalishukuru, na hiyo natoa pongezi kwa viongozi wangu wote wa vituo vya bajaji, vituo vya mabodaboda, lakini pia natoa shukrani kwa jeshi la polisi kwa namna mnavyoishi nalo, hakuna shida yoyote. Yote na yote, kikao kimekwenda vizuri, mambo yamekwenda safi, yameisha safi, kikao kiko vizuri, tunashukuru, tupongezane na tuwaonye tu wale baadhi ya bajaji, baadhi ya bodaboda ambao wanajaribu kuvunja sheria na kufanya mambo ndivyo sivyo, tunakuwa tunafeli.
Kwa majina anaitwa Daniel Vargas Sanga, mimi ndiye katibu wa Umoja wa Waendesha Pikipiki mkoa wa Katavi. Kwa kweli kwa siku ya leo tumenufaika sana na ujio wa kamanda wa usalama barabarani taifa. Kuna vitu vingi vya msingi ambavyo leo kaja kutulisha kama Sisi bodaboda pamoja na waendesha bajaji. Na hiyo vitu tumeviona leo, kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuna ufahamu navyo, lakini leo tumefahamu. Pia tumshukuru sana kwa ripoti yake aliyotuambia siku ya leo kwamba mkoa wetu katika matukio ya ajali ni mikoa ambayo iko chini sana, ni mkoa kwenye tatu bora ipo ambayo haionyeshi matukio ya hatari ya usalama barabarani. Kwa hiyo mimi nishukuru sana na nimwahidi kwamba tutatoa ushirikiano kwa RTO na kwa DTO kuhakikisha Katavi bila ajali.